Andika ujumbe, madhara ya kuambatana na watu wasio sahihi. Hiyo hiyo barubu hiyo hiyo. Kama iko vizuri basi. Madhara ya kuambatana na watu wasio sahihi.
The effect of communing with the wrong people.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Takwenda haraka kidogo, nataka nitumie dakika chache ili tupate muda wa kuomba. Kuna madhara makubwa sana ambayo watu wanayapata
There are many people get
kutokana na kuambatana na watu wasio sahihi katika maisha yao.
because they are accompanying with the wrong people in their lives.
Kwa sababu watu wanaotuzunguka
Because people who are around us,
wanaweza wakakusogeza katika hatima yako,
they can bring you close to your destiny,
au wanaweza wakakusababisha usifike katika hatima yako.
or they can cause you not to reach your destiny.
Watu wengi wana watu wameambatana nao,
A lot of you have got people around them,
lakini sio watu sahihi.
but they're not the right people.
Na kuna watu wengine mipango yao ya kimaisha inakataa iende
Others, their plans are not getting well
kwa sababu ya aina ya watu walioambatana nao.
because of the kinds of people they are surrounded him.
Bwana ameniambia kabla ya mwaka huu kuisha
The Lord told me before this year ends,
tufanye maombi kwa ajili ya kujitenga na watu ambao sio sahihi katika maisha yetu.
we should pray for to separate ourselves from the people who are wrong.
Haijalishi ni rafiki yako, haijalishi mnaongea mangapi,
Doesn't matter if they were friends, whatever they are or they talk.
lakini kama sio sahihi,
But if it's not right,
yeye anapopata madhara,
when you get up, effects, when something happens bad upon their side,
kinapotokea kitu kibaya kwa upande wake, kwa kawaida watu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Amos, Amos 3:3,
on the book of Amos, of the book of chapter 3, verse 3, the Bible says,
Biblia inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
can two people,
Watu wawili, maana yake hao ni marafiki, hawawezi kwenda njia moja pasipo kupatana.
it means they are friends. They cannot move one way if they are not in cooperation.
Maana yake kama umeambatana na mtu, kama una rafiki na mtu, lakini unaona kwamba yupo kinyume na wewe, lakini unaona yupo kinyume na unachokiamini, lakini unaona kabisa kwamba kuna vitu anavifanya havifai kwa upande wako,
If you are cooperating with somebody, if you are a friend with somebody, and you see that they are against you, they are against what you believe, and you clearly see that they are doing some things long on your side, that person should leave them earlier.
huyo mtu ni kuachana naye mapema, kwa sababu unapoendelea kuambatana naye, Biblia inakutambua kwamba huyo mtu umeelewana naye, mmepatana.
As you continue cooperating with them, the Bible says that person you have come into communion with him.
Kwa sababu huwezi kufika sehemu ukaongea na mtu siri kama mjapatana.
Because you cannot talk with somebody who are not communing with them.
Huwezi kufika sehemu ukapanga mipango na mtu kama mjapatana.
You cannot plan plans if you are not cooperating.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand.
Sema, Yesu nisaidie, niondokane na watu wasio sahihi katika maisha yangu.
Say, Jesus, help me to come out of people who are wrong in my life.
Wanaokwamisha hatima yangu waondoke kwa jina la Yesu.
Those are who are holding my destiny in my life.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Watu wengi wamekwama, wamejikuta kwenye matatizo kwa sababu ya kuambatana watu wasio sahihi.
A lot of people have found themselves in problems because they are cooperating with wrong people.
Wale wanaokuzunguka wana umuhimu sana.
Those who are around you are very important.
Sisemi uchukie watu.
I don't say that you should hate people.
Kuna tofauti ya kusalimiana na watu
There is a difference between greeting people
na kushirikiana na watu,
and cooperating with people
lakini kuna tofauti ya kuambatana.
and also communing with the people.
Walioambatana lao ni moja.
Those who are communing, they have one in accord.
Walioambatana wanakubaliana jambo moja.
Those who are communing, they agree in one thing.
Walioambatana wanasema neno moja.
Those who are communing, they talk one word.
Walioambatana wanapanga mipango inayofanana.
Those are communing, they plan the same plans.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Na kuombea kwa Mungu akutenge na watu wasio sahihi ndani ya mwaka huu kwa jina la Yesu.
I pray to God to separate you from the wrong people in the name of Jesus.
Hata kama ukisema nimetoka naye mbali, kutoka naye mbali sio shida.
Even though you say that I have came far with them, it's not a problem.
Mwanadamu hana pa kukupeleka.
A man has nowhere to bring you to.
Ambaye ana pa kukupeleka ni Mungu aliye hai.
Somebody have somewhere to bring you to is God.
Nitakapokuhubiria nikimaliza na nitakupa mifano, ukiona kabisa kuna mtu katika maisha yako umeambatana naye ambaye sio sahihi,
When I preach you and I give you an example, and if you see somebody in your life that you are going with that is not right,
lazima uanze kujitenga naye.
you must separate yourself from them.
Biblia inasema toka katikati yao.
The Bible says, come out of them.
Toka katikati yao.
Come out of them.
Kwa sababu uwezekani, Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 na ule mstari wa 14, Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na watu wasioamini. Kwa maana pana uhusiano gani kati ya haki Na uovu, au kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Uliokoka unayo nuru.
As far as you have born again,
Ni ajabu sana na ninasikitisha mbele za Bwana.
it's very surprising before the Lord.
Kama wewe umeokoka, kimbilio lako ni kanisani, alafu una ushirika au umeambatana na mtu ambaye alijui hata kanisa.
If you are saved,
Matatizo yako unayaleta kanisani. Mtu ambaye upo naye kwenye urafiki, matatizo yake anapeleka kwa mganga. Halafu mnapokutana unasema huyu mtu waga tunasaidiana. Nataka nikwambie hautafika mbali. Na huyo huenda yuko miongoni mwa wanaokuhamisha, kwa sababu kawaida ya shetani, unapoambatana na mtu wake na wewe unakuwa ni miongoni mwa mikono ya shetani.
so as you operate with somebody on the side of Satan, you are also a part of Satan.
Biblia inasema kati ya nuru na giza kuna uhusiano gani?
There is no part between light and darkness.
Lakini hapa napozungumza nao uhakika, kuna watu ambao marafiki zenu wakubwa
As I talk, I am assured there are people here, your friends, great friends.
ni watu wa duniani
They are people of the world.
ambao hata kanisa hajui mlango wake,
Even the church, they don't know where it is.
ambao kazi yao ni kwenda kwa waganga.
Their work is go to witch doctors.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Injili ya leo ni ngumu hata Mungu. Sijawahi ona. Bwana asifiwe sana. Rudisha kama ilivyokuwa hivi. Zima kule, funga mafuta. Basi chomoa, rudisha, ziweka ndani. Tunahubiri hivyo hivyo. Iache hivyo hivyo, sasa. Acha hivyo. Acha hivyo. Zima tu kule, uchukue funguo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuna watu mko hapa, marafiki zenu wakubwa ni walevi. Halo? Wewe upo kanisani unatafuta nguvu ya Mungu, ila baadaye unakwenda kukutana na mlevi, na ndio mtu pekee ambaye utamhusisha mambo yako. Ichomoe hiyo barugu, utamhusisha mambo yako, mtazungumza, mtafurahi, mtaongea. Yesu akusaidie sana. Yesu akusaidie sana. Sisemi uchukie watu, lakini lazima uwe na mipaka unapokuwa ni mtu wa Mungu. Sawa sawa? Mipaka nisikilize ninyi ambao mko nyuma. Alafu huku nyuma naona kuna kanisa lenu. Nitakuja niwafukuze siku moja. Hapo kwa kina Deborah hapo. Huwaga nawaona sana tu ila nawanyamazia. Sipendi hiyo tabia, na ubiri wewe unaongea ongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna ushirika wowote. Kama hujui shetani anavyofanya kazi. Shetani ana uwezo, shetani anafanya kazi kupitia watu. Sasa wewe rafiki yako mkubwa ni yule mbea. Ninavyozungumza Mungu atutenge na watu wasio sahihi, hata kama wapo kanisani Mungu atutenge nao kwa jina la Yesu. Haleluya. Yawezekana mtu unasali naye kanisa moja, lakini mazungumzo yake kabisa unajua hapa kuna kitu. Yaani yeye amejaajaa uasi tu, anakushawishi shawishi tu. Ukishaona mtu wa namna hiyo, huyo sio mtu sahihi kwenye maisha yako. Nami nitafanya maombi Bwana wapeperushe kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Watu wasio sahihi wao wanakuhamisha mipango ya kwenda mbele. Nitakuonyesha kwenye Biblia. Wao wanakuhamisha mambo yasiende. Biblia inasema kwenye Zaburi 1:1, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Ukiona mtu ameokoka, mama uliyeko hapo umeokoka, lakini kampani yako kubwa ni wachambaji, wewe hamna kitu. Kampani yako Kitu. Biblia inasema usikae mabarazani pa wenye mizaa. Mizaa waga ni hatari. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unaweza kuwa na tabia njema lakini rafiki yako akakuharibia tabia njema. Hello. Vijana wanaharibikaje? Kijana anakuwa safi, nyumbani kwake kuna maadili mazuri, lakini ghafla anapokutana vijana wenzake wakaanza kumpa tuition. Hata kama alikuwa havuti bangi anaanza kuvuta bangi. Hata kama alikuwa haendi disco anaanza kwenda disco. Kwa sababu tabia ina kawaida ya kuambukizana, ni roho, tabia ni roho. Haleluya. Haleluya. Nitakupa mfano. Kwa mfano, umeenda kwa wavuta bangi, umekaa pale, wewe unasema mimi sivuti, unapiga story. Halafu polisi wametokea ghafla. Na wewe umo au umo? Kwa nini? Kwa sababu umekutwa eneo la nini? La tukio. Hautakuja ueleze wa kuelewe. Hayo ndio madhara ya kuambatana watu wasio sahihi. Sasa kama polisi wanaweza wakaja wakakuta 10 wanavuta, lakini wewe uvuti tu unapiga story, hata wewe umo ni kijiwe cha wavuta bangi na wewe unaenda polisi. Sasa ndivyo shetani alivyo. Anapokuja akakukuta uko na mtu ambaye sio sahihi, wewe unaamini hiki, anakwambia hiki. Lolote atakalotaka kulifanya juu ya yule mtu na wewe litakupata. Sema amina. Muulize mwenzako umeambatana na nani? Hata kama rafiki yako yuko hapa lakini unaona ana mdomo umechongoka, kaa naye mbali. Hello? Hello? Kwa sababu mtu uko wengi na kuna tabia mbalimbali. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 4:14 hadi 15, usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali ukaende zako. Unamshauri mtu unamwambia, lakini huyu rafiki ulio naye sio mwema. Bwana asifiwe. Anakuambia lakini mchungaji hujui nimetoka naye wapi? Nimetoka naye wapi? Huyo ni mume umefunga naye ndoa? Eh? Ni mzazi wako kusema mzazi alinizaa kabisa. Kama Biblia inafika sehemu inasema ampendaye baba kuniliko mimi huyo anifai. Biblia inasema ampendaye mama kuliko, ampendaye mtoto kuliko mimi huyo anifai. Biblia inasema, sio mimi. Kama Biblia inafikia hicho kiwango, alafu wewe mtu umemkuta hapa mjini hata kwa upajui, hujui kwa nini alikuja hapa mjini, hujui kama aliua, kwa sababu hapa kanisani tunapokea watu wengi. Halo. Alafu inafika sehemu unaambiwa na mchungaji, bwana jitenge na mtu asema, ungejua mchungaji usingesema nimetoka naye mbali. Wewe akili yako haina akili. Una tatizo fulani la kiroho na unahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema usiende njia nao moja. Yawezekanaje wewe una nuru, huyu ana giza? Mtakaa mtaongea nini? Mtazungumza nini? Labda nikute tu namwambia habari za Yesu, nitakubali. Lakini kuna watu mashosti wakubwa hapa ni watu wa duniani, tena wale ambao wamekubuu, ambao wanajulikana kwamba huyu ni hatari sana, ni hatari kwa tabia hii. Haisemi ni mlevi sana. Hao ndio marafiki zako, unashinda nao, unaongea nao. Ipo siku nataka nikwambie, utajikuta na wewe uko baa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikusomee ile andiko hilo. Kitabu cha Hesabu. Betri zimeisha? Au nini? Haya, washa. Maisha. Chukua ile mic. Mic yangu. Kitabu cha Hesabu. Tusome kwa haraka. Hesabu sura ya 16 Na huu mstari wa 31. Mstari wa 32, 16 Hesabu 32. Nitakusomea kwa haraka. Biblia inasema nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote, na wote walioshikamana, manake walioambatana na Kora wakamezwa na ardhi kwa sababu ya Kora. Kuna watu waliokuwa wameshikamana na Kora, watu wawili. Utasoma hiyo habari utaiona. Kuna mtu alikuwa anaitwa Abiramu na mwingine alikuwa anaitwa Dathan. Dathan na Abiramu wakaambatana na Kora. Kora alikuwa ni mpinzani mkubwa sana wa kazi ya Mungu. Kora ni kati ya watu ambao walimsumbua Musa, walimuumiza kichwa Musa, waliinuka kinyume na Musa, wakampinga Musa, wakasema Musa, wewe ndio kila siku unamuona Mungu. Wewe Musa ndio kila siku unahubiri unasema nimetoka mlimani. Wewe Musa unadanganya watu, hata sisi Mungu anatusikia na tunaweza tukawafanya watu wakamtolea Mungu sadaka. Biblia inasema yule Dathan na Abiramu wakaungana na watu wengine 200 na kitu, wakahamia upande wao. Uasi. Ukijiunga na muasi unakuwa muasi. Sema amen. Bwana asifiwe. Wakampinga sana Musa, wakampinga vya kutosha. Biblia inasema Musa akaanguka kifudifudi, akamuomba Mungu akapomoka. Akamwambia Mungu, tazama watu hao wanavyonidhihaki. Wanamwambia wewe uliwatoa watu wa Mungu kutoka Misri ili waje wafie jangwani. Wewe Musa ufai, unawadanganya watu. Nataka nikwambie, utakapoona mtu uliyekuwa unaabudu naye vizuri anaanza kwenda kinyume na madhabahu aliyotoka, huyo mtu tayari ameshakuwa na roho ya Kora. Bwana asifiwe sana. Na nakushauri hata kama usali hapo, ukitaka kuondoka madhabahuni ondoka vizuri, usiondoke kwa maneno, kwa sababu kazi ya Mungu waga ishindaniwi wala iharibiki. Ukiondoka kwa maneno, laana itakutafuna mpaka unakufa. Utakuwa kama wakina Kora. Kora walidhani wanashindana na Musa. Unaposhindana na kazi ya Mungu, unaposhindana na mtumishi aliyesimama, maana unashindana na Mungu mwenyewe aliyemweka. Labda wao anatumikia mizimu. Musa akaumia. Lakini Musa alikuwa ni mtu mwema, akajua Kora amekwisha kengeuka, wacha nimuite Dathani na Abiramu niongee nao. Biblia inasema akawaita, lakini wakasema hatuji, wakakataa kuja. Kwa nini? Kwa sababu roho ya Kora imeshatembea ndani yao. Hakuna jambo, usimsikilize mtu ambaye anakuja kukuharibia imani. Sema amen. Bwana sifiwe. Usimsikilize mtu ambaye kila siku yeye aonagi mema yanayotendeka madhabahuni, anaona mabaya matupu. Huyo mkatae kwa jina la Yesu, afai. Halo? Usikubali mwanadamu mwenzako akuharibia imani. Sasa Dathani na Abiramu wakaitwa akasema hapana, tuendi kwa Musa. Kwa nini? Kwa sababu wameshapandiwa mbegu ya ubaya. Mbegu ya ubaya imeshachipuka na ina matawi tayari. Hawakubali, hawasikilizi mtu. Mtu ishara ya kwamba huyo mtu amekengeuka, huwaga asikilizi mtu. Hata umuite utake, unamuita kama mchungaji njoo, anaweza kujibu siji. Si wapo humu. Namwambia njoo ofisini. Wakati mwingine hataki kupokea simu. Shetani mtupu. Au wakati mwingine unakuta anakuambia siji. Au unakuta anaongea nje, mimi natoka kanisani kwao. Kumbe sisi ni kanisa letu jamani, ni kanisa la Mungu. Ni matatizo. Ni ishara ya kwamba huyu mtu tayari kuna kitu kinamtafuna ndani yake, yeye hajui. Sasa wewe unayenisikiliza leo, utakapoona mtu namna hiyo na ukajaribu kumrudisha akakataa, Biblia inasema muache huyo mtu, angalia nafsi, jilinde nafsi yako asije akaondoka na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Abiramu na Dathani wakaambatana na Kora, wakamwacha mtumishi wa Mungu Musa, wakawa kinyume na madhabahu. Musa akaomba, Mungu akamwambia, nimekataa sadaka zao, sitazikubali hata wakizileta. Angalia kilichowakuta. Ardhi inafunuka. Ardhi ina mdomo, ndio maana watu wanazikwa ardhini. Ardhi ikafunuka. Ilivyofunuka, wale waliokuwa wameshikamana na Kora, waliokuwa wanashabikia, waliokuwa wameasi, waliokuwa wanatukana matusi, ardhi wote ikawaswaga. Historia yao ikaishia pale. Watu wakafa kwa sababu ya mtu mmoja waliambatana naye. Mungu akutenge na watu wabaya kwa jina la Yesu.
Haleluya. Yule atakaye kufuata kaanza kusema, mbona siku hizi naona kama moto madhabahuni unapungua, unaonaje tukaondoka? Huyo mimi namtamani ningempata huyo. Yaani kama ningekuwa na mdomo wa kumtafuna atafunwe kabisa. Kwa sababu huyo ni mtu ambaye anakuja kuharibu imani za watu. Anaanza kupandikiza kitu. Na Biblia inasema hata huyo mtu usimpe ushirikiano hata kumsikiliza, kwa sababu unapomsikiliza kuna jambo linaumbika ndani yako. Likishaumbika lile jambo, shetani analigonga muhuri katika moyo wako. Unashangaa na wewe unaifuata ile ile njia, unasema ni kweli, ni kweli, mbona tulianza hivi, ni kweli, ni kweli. Kuna mama mmoja ninachokwambia alikuwa anasali hapa na alikuwa ni kiongozi hapa. Akawatafuta wenzake akawaambia, eti Mungu kamwambia kwamba kipindi tukiwa kwenye maturubai, nakwambia ukweli wa Mungu, na wengine mnanisikia mnamfahamu na mlikuwepo. Akasema Mungu amesema kipindi tukiwa kwenye maturubai nilikuwa na Yesu wa kweli, ila tulipohamia huku Yesu nimemwacha, bora turudi kwenye maturubai. Nikamwambia una pepo la umaskini utakufa nalo wewe. Bwana asifiwe sana. Hivi huyo mtu ana akili na ni kiongozi, anawaambia watu kwamba kipindi tukiwa kwenye maturubai ndio tulikuwa na Yesu halisi, lakini tumehamia huku. Eti Roho Mtakatifu ananiambia alikuwa anaomba, akasikia Roho inamwambia turudi kwenye maturubai. Hivi kweli Yesu ni kweli amekufikisha hapa na kurudisha kwenye maturubai? Tujiulize watu wa Mungu. Inawezekana? Washawishi. Alishawishi watu wengine. Alivyowashawishi mimi wala sikufanya chochote, nilimuomba Mungu. Lakini wale watu wakakaa chini wakatafakari. Wale roho ilikuwa haijawaingia vizuri. Wakasema kweli Yesu wa kwenye maturubai ndiye alikuwa bora kuliko Yesu wa sasa. Yesu wa kwenye maturubai tulikuwa watu watano. Sasa hivi tuko wangapi? Hello. Huyu Yesu ni mbaya huyu. Yesu wa kwenye maturubai tulikuwa na kaspika kamoja na viti 20. Leo tuna viti vingapi na vyombo vingapi? Yesu wa kwenye maturubai umeme ukikatika ndio imekuwa ishaisha. Ila leo umeme unakatika na ibada inaendelea. Yaani nilimshangaa sana yule mama. Yesu wa kwenye maturubai tulikuwa tunafanya ibada, tunabeba vitu tunapeleka kwa mtu. Leo tunafanya ibada, vitu vinabaki pale pale, tunafunga na tunaondoka. Na watu wanaweza wakaja wakalala kanisani bila shida. Alafu mtu anakuja anasema Yesu wa kwenye maturubai. Hiyo ilikuwa ni roho, ilikuwa imeshamuingia. Sema nakataa roho ya kukengeuka kwa jina la Yesu. Uame madhabahu kwa sababu Mungu amekwambia au kwa sababu zako binafsi, lakini usiame madhabahu kwa kuingiliwa na roho ya kukengeuka. Itakugharimu maisha yako yote. Sema amen. Bwana asifiwe. Nakwambia kitu ambacho mimi nakijua. Askofu wa kwanza wa TAG anaitwa Emmanuel Lazaro. Kijana mmoja kanisani akampa binti mimba kule Moshi alipokuwa anachunga miaka ya nyuma. Yule baba sasa hivi ni marehemu, amekufa nadhani mwaka jana, sijui mwaka huu. Alikuwa anatembea katika utukufu wa ajabu sana. Mungu alikuwa amempa nguvu isiyo ya kawaida. Sasa alipo yule kijana alikuwa ni fundi ujenzi. Wakamshauri wazee, nenda ujisalimishe kwa baba. Akamuita mchungaji, twende, njoo tuyazungumze. Yule kijana akasema siendi, kama Abiramu na Dathan, siendi. Ndio kizazi cha leo. Siku moja wamekaa vijana, akasema na tena nimetia mmoja na nitatia wengine. Askofu akalisikia. Akasema kama Mungu ameniita mwaka huu hautaisha. Yule kijana alikuwa amepanda juu gorofani kula anajenga. Unaambiwa alikatika katika vipande. Alitoka huko miti na mchome na mchoma, anafika chini haeleweki hata sura, amefia pale pale. Usilete dhiaka kwenye kazi ya Mungu, sema amen. Lakini usimdhuru na kumchukia mwenzako. Biblia inasema usimchukie mtu kama akudhuru. Unanielewa vizuri? Usijenge chuki kwa mtu ambaye hana madhara kwako.
Usijenge chuki kwa maneno ya kusikia, ya kuambiwa. Mwambie mwenzako acha maneno ya kuambiwa. Ujue mimi namchukia fulani, nilisikia hivi, nilisikia hivi. Tayari huyu uliyeambatana naye amekulisha sumu. Ndio maana mimi ni kanuni yangu. Mtu akija ofisini, baba fulani kafanya hivi na hivi, naambia tulia hapa hapa. Aro uko wapi? Njoo. Njoo tukae. Ili athibitishe yale maneno kama je, yapo ni kweli? Sasa kuna watu wengi hapa imani zao zinasukwasukwa kwa maneno. Imani zao zinashuka kwa maneno. Tunapomaliza mwaka jitathmini. Unajua nilikuwa nafanya tathmini nikaona kuna sehemu Mungu ametushindia, lakini kuna sehemu shetani ametushinda ili kanisa. Namba moja alipotushindia shetani, tulikuwa na maombi ya saa 24, watu wanakuwepo hata 30 40. Leo wanalala wangapi hapo? Hello? Hello? Sasa hivi mnalala wangapi? Huo ni ushindi wa shetani. Ukitaka utembee na Mungu ufike unapokwenda, lazima uwe na muda wa kutathmini ulipotoka. Unaelewa vizuri? Bwana asifiwe sana. Usiende kama toroli ambalo alirudi reverse mpaka alirudishwa. Lazima unapokwenda ukafika sehemu utafakari, lakini toka Januari na uanze kutafakari hata kabla ya kuvuka mwaka, ni mambo gani hapa katikati. Na wengine utakuta kabisa ni aina ya watu ambao umeambatana nao ndio wamekufanya uwe hivi ulivyo. Ninapozungumza kuambatana, hata kama ni mume unaona kabisa anakupeleka jehanamu, acha, acha, kwani mume ni nini wewe? Bwana asifiwe sana. Hello. Hapa kuna mtu anasema mchungaji ameshakengeuka. Sijakengeuka. Akili zimo timamu. Yaani mume anakufanya umwache Yesu, anakusukasuka. Kuna mtu mmoja alileta kesi ngumu sana, anasema nikilala mwenzake ameshika kisu, misumari na nyundo. Anamwambia ukilala tu nimekutoboa kichwa. Tuseme ukweli hapo sasa, ndo tunasema katika shida na raha. Utalala wewe? Tuseme ukweli. Unaweza ukalala wewe? Unaweza? Au mke anakwambia nitakupikia sumu utakula, utaalisha hadi ufe. Utakula chakula chake? Utakunywa maji? Mtu anachokutishia nacho ipo siku atakitekeleza. Sawa? Ukiona mumeo mkigombana anashika kisu, ipo siku atakuchinja shingo. Lazima uombe useme Mungu kamata huu mkono. Nataka nikwambie, au mkigombana anatoa bastora, ujue ipo siku nitakulipua wewe, nitakupiga. Sema Yesu nisaidie. Nisiwe kama Kora. Nisiwe kama Dathani. Nisiwe kama Abiramu. Kwa jina la Yesu. Futa roho ya uasi. Ninakataa kila watu wabaya nilioambatana nao, ninaowajua na nisiowajua, wanaojifanya marafiki lakini wamebeba maroho ya ajabu. Bwana Yesu, niepushe nao, wakae mbali nami kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna watu walikuwa wanywi pombe maisha yao yote, walikunywa pombe kwa sababu waliambatana na walevi. Ukweli uongo? Kuna watu ulikuwa hujawahi kwenda kwa mganga, hata nyumbani kwenu hamjui mganga, ulikwenda kwa mganga kwa sababu ya rafiki yako uliambatana naye. Anakwambia wewe ndugu, twende nikupeleke. Ah, mimi bwana nyumbani tunasali. Ah, twende. Shida iko wapi? Wewe unadhani hata wachungaji hawaendi? Unashangaa na wewe umesema ah, twende. Ndo tayari. Yesu akuponye sana. Kwenye Biblia kuna mtoto mmoja wa Daudi anaitwa Amnoni. Utasoma kwa wakati wako. Nataka nimalize nisikucheleweshe. Utasoma Samueli wa pili sura ya 13. Soma sura nzima, mimi nitakuelezea tu ili kukurahisishia utakaposoma upate kuelewa. Alikuwemo mtoto mmoja anaitwa Amnoni. Daudi alikuwa na watoto wengi. Amnoni alikuwa na umbu au dada. Ukisikia neno kwenye Biblia limeandikwa umbu, manake dada. Alikuwa na dada yake anaitwa Tamari, binti mrembo, binti mzuri. Sasa zamani hizo kaka Kumuoa dada ilikuwa inaruhusiwa. Sema amen. Nataka nikupe maarifa kidogo. Kaka kumuoa dada ilikuwa inaruhusiwa, yani unachumbia kama unavyochumbia mwanamke mwingine. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo kinaonyesha Adamu akamzaa Kaini nani? Na Abeli. Lakini baadaye Abeli akauawa na Kaini. Baadaye Kaini akawekewa muhuri kwamba wasimuue, akakimbilia huko mbali. Baadaye inaonekana kwamba Kaini ameshaoa tayari ana watoto. Lakini kwenye kuzaa inaonyesha Ibrahim alizaa, Adamu alizaa watoto wawili, lakini sio kwamba alizaa watoto wawili, alizaa na wengine wa kike ambao hawakuandikwa. Kwa hiyo miongoni mwao kuna mtu aliyeolewa na kaka yake Kaini. Ndio maana Kaini unaona Biblia inasema akazaa watoto akawa na mtaa. Walikuwa wanaruhusiwa kuoana. Amnoni akampenda Tamari, lakini namna ya kumfuata kumwambia ikashindikana. Akasema nifanyeje ili nimpate huyu dada? Akaanza kuugua tu, anajikondesha, anakondeana. Hello. Bwana asifiwe. Sio wewe binti tu unaambiwa nimekupenda, unachanganyikiwa, unaanza kurukaruka. Watu walipenda mpaka wakakonda. Hello? Mwambie binti acha kuwa mwepesi wewe. Mwambie usichukuliwe na chips yai wewe. Hello? Nafika sehemu tu, niweke chips yai na tomato kwa wingi. Ameshakupata tayari. Baadaye ninapiga simu, halo uko wapi? Niko hapa nimekusubiri shamba la muhindi hapa. Twende. Ndio mabinti wa sasa. Lakini wakina Tamari mpaka umpate. Unajiuliza kwanza unamuingiaje? Unamuangalia alivyo na misimamo. Sio wewe tu unatembea njiani. Hapana niko mimi. Mkiwa yani kama una mabinti watatu unaanza kusema mimi, hapana ameniita mimi bwana, mnagombaniana. Mimi. Hakuna kama hilo. Biblia inasema Mariamu alikuwa na utukufu. Hata kama ungempigia mluzi njiani, miruzi ilikuwa inaisha. Haitoki. Unaanzaje kumpigia mruzi? Mtu amekuwa mbwa. Haitoki. Amnon akampenda dada, kakonda, kaugua. Upendo wa kweli ni upendo unaojitoa. Sema amen. Akaja binamu yake anaitwa Yonadamu. Yonadamu akamwambia, ndugu, mbona unakonda? Biblia inasema Yonadamu alikuwa na akili, alikuwa na ufahamu, alikuwa na maarifa yasiyo ya kawaida. Akamwambia, nieleze nini shida yako? Akamwambia, ujue mimi kuna mtu nampenda Tamari. Yonadamu akamwambia, ndugu, hiyo ni kazi ndogo sana. Hiyo ni kazi ndogo. Fanya hivi, wewe nenda ndani, usitoke, ulale. Wakija ndugu zako waambie niitieni baba. Akija baba yako mwambie sina wa kunihudumia, naomba ndugu yangu, dada yangu Tamari haja anihudumie. Akishakuja baka, utakuwa umemaliza. Bwana asifiwe sana. Jamaa akasema, sawa, ili wazo ni zuri. Ndugu yangu, Mungu akupe ufahamu wa kutambua mema na mabaya kwa jina la Yesu. Tunasikia mengi, lakini katika mengi Mungu akupe akili ya kuchambua na kuchagua lilo jema kwa jina la Yesu aliye hai. Yonadamu akasema, sasa wewe fanya hivyo. Amnon akasema, Amnon akasema hii ni njia nzuri sana. Akaenda akalala geto. Alipofika geto kaugua, wakamfuata ndugu akasema, yani sijiwezi, nataka babangu aje tu Daudi. Daudi akaenda akasema, mwanangu shida nini? Akasema, baba, mimi naumwa sana, sina mtu wa kunichemshia maji, sina mtu wa kunifanyia chochote. Ninachoomba, ninaomba dada yangu Tamari haja nihudumie. Baba mmoja lakini mama tofauti. Tamari alikuwa anazaliwa na kijana anaitwa Jonathan nadhani, Absalom, kitu kama Absalom. Yes, Absalom. Alikuwa anazaliwa na kijana anaitwa Absalom. Lakini huyu Amnon alikuwa anazaliwa na mama tofauti lakini baba mmoja. Kwa hiyo sasa akajigaragaza, akajiraza, haumwi chochote ila anakonda kwa sababu ya mapenzi. Ila mimi siwezi kukonda kwa sababu ya mapenzi.
Mimi ukinizingua na kula mpaka nashiba. Bwana asifiwe. Pole yako wewe ambaye unakondeana kwa sababu umeambiwa na kuacha. Yule jamaa akakonda akalala. Baba yake alipokuja akasema sawa, hakuna shida mwanangu. Leo lisema ili linafaa kabisa. Akaagiza binti aje. Binti kafika, kaka shikamo, marahaba. Kumbe kaka anasema moyoni, ngoja ngoja baadaye takipata cha mtema kuni. Ndio maana moyo wa mwanadamu uogope sana. Halo, usimwamini mtu kwa sababu unasali naye kanisa moja. Usimwamini mtu kwa sababu ni ndugu yako. Usimwamini mtu kwa sababu ni jirani yako. Hakikisha Roho Mtakatifu anasema juu ya huyo mtu. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Huyu lengo lake ni kuandaa chakula, lakini lengo lake lingine anasema yani kama mbuzi amekuja sehemu ya machinjioni. Anamwambia pika tu baadaye utakutana na mimi. Kapika chakula akamaliza, akamwekea sebleni kwa sababu ni chumba cha kaka, hawezi kuingia. Kaka Amnoni, tayari chakula kimeiva. Umenitengea na maji ya kuoga. Akasema siwezi kuamka, niletee huku chumbani. Nataka nilie chakula huku chumbani. Amnoni anatetemeka. Ujue shetani akishamuingia mtu yani ukishaona mtu ni msanii kanisani ni muongo muongo, jua ni Amnoni huyo. Ukiona mtu ana maneno mengi ni Amnoni huyo. Haleluya! Sema Yesu nisaidie. Shetani akishamuingia mtu anampa mbinu. Ukishaona mtu ana uongo uliopitiliza ni Amnoni tayari. Kwa hiyo akawa anajitetemesha, anasema yani hapa nilipo hata miguu haiwezi kusimama, mdogo wangu, hebu lete chakula huku chumbani. Wakati anamwambia lete chakula chumbani, anaangalia mlango, akiingia tu nafunga hii pata hii. Akiingia tu nimefunga mlango tayari. Dada maskini hana lile wala lile, sijajua aliandaa ugali na maziwa, sijajua aliandaa nyama au nini au tembele au sungu au nini, chochote kile mnachokijua wanachanika, akampelekea chumbani. Sema amen. Alipofika chumbani, lijamaa yule dada alishangaa mtu anakuwa na nguvu kama simba. Kaa naye tu. Wewe kaka vipi umesema unaumwa? Wewe mimi kwa siumwi. Ngoja nifunge mlango niweke na kufuli kabisa. Nikuonyeshe dawa ya kwamba mimi naumwa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema akamtenza kwa nguvu, akambaka. Akambaka dada wa watu. Yule dada akalia sana. Akaondoka amerarua mavazi. Akajiona na thamani, akaenda akakutana na Absalomu kakake. Akamuuliza shida nini? Akamueleza habari. Tena yule dada akamlaani kaka yake Amnoni. Akamwambia kwa nini umefanya hivi kwa nguvu? Si ungeenda kwa baba? Ungeongea na baba sangekubali. Kwa nini umeamua kunifanyia kitendo hiki? Ubaya wowote unaofanya ni swala la wakati. Ipo siku utalipa. Ndio maana Biblia inasema tuache mabaya tutende mema. Haleluya. Biblia inasema acha ubaya tenda mema. Hata kama mtu asipokumbuka wema, yuko Mungu wa mbinguni anayechungulia kwenye dirisha lake anaona wema uliofanya. Absalomu akasema amefanyaje? Amenibaka. Ah, subiri. Ataona. Subiri. Wakakutana na Absalomu akaongea na Amnoni, anafurahi. Ah, salama kwema kwema. Usimwambie mtu, we tulia. Huyu jamaa lazima afe. Sintokwenda mbele sana, ila mwisho wa siku Absalomu alimvizia yule jamaa akamuua kwa ajili ya kisasi cha kumbaka ndugu yake. Kifo cha Amnoni kilisababishwa na Yonadabu kuambatana na mtu feki. Sema nakataa watu feki kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Nami nakataa washirika feki kwa jina la Yesu aliye hai. Kifo kikatokea. Hivi unadhani Yesu alipoambatana na Yuda, Yesu alijua Yuda kwamba atamsaliti? Yaani mimi nijua utaniua nikupe uweka hazina wa kanisa. Yesu akachagua mitume 12, miongoni ni Yuda na akampa uweka hazina wa kanisa. Yuda, mikutano yote wewe ndo unajua. Wakila wale samaki unaosikia, sijui wakala samaki wangapi na mikate mingapi. Yuda ndiye alikuwa anahusika na budget. Lakini Yuda anasema ngoja tu utaona. Sema Yuda hakufanikiwa alichokuwa amekilenga.
Lengo la Yuda ilikuwa amuuze Yesu au auawe moja kwa moja na ukombozi usipatikane. Sasa kama kwa Yesu kuna watu walioambatana naye, lakini Mungu alimfichua Yesu. Siku moja wamekaa akasema, hapa miongoni mwetu kuna mtu hapa tunakula naye, ila atamsaliti mwana wa Adamu. Wakasimama wale wakasema, ni nani huyo? Mtaje tumalize. Akasema hapana, hapana, subiri, yumo humo, anajijua, yumo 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 humu. Geukia jirani yako mwambie usiwe Yuda kwa jina la Yesu. Haleluya. Namaliza kwa kusema hivi, marafiki wasio sahihi ni mayuda. Ukiwa naye ni rafiki, ukimpa mgongo ni adui. Siku zote nasema bora uwe na adui adui. Yaani kuna mtu ni adui, unajua huyu ni adui yangu kabisa. Ila adui rafiki ni mbaya sana. Hajulikanagi huyo. Anaua na msibani anakuja analia mpaka anagaragara, yo, umetuacha na nani? Watu wanasema ise maskini alikuwa rafiki yake sana, kumbe ndo amesuka mpango. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Sema na waondoa wote kwa jina la Yesu. Marafiki wasiofaa najitenga nao. Marafiki wasio sahihi najitenga nao. Kuna watu ambao mmekwama mpaka leo kwa sababu ya kuwa na aina watu. Halafu ubaya wako wewe, nishawahi kukufundisha nikasema usiamini kumpa mtu siri yako. Siri yako ni ya kwako na Mungu. Sawa mtu wa Mungu? Usiseme huyu ujue, huyu tulikuwa tunasimuliana mambo mengi. Ukishaokoka umeingia upande mwingine na shetani anakuangalia na unautafuta mlango. Mlango mmoja wapo ni kuambatana na mtu asiye kuwa katika njia yako. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mmenielewa kitu ambacho nimezungumza? Leo nataka tuwafukuze marafiki wasio sahihi. Ila Jumapili ijayo tutaendelea sehemu ya pili ambayo inasema kuambatana na watu walio sahihi. Ili tunapo mwaka huu Mungu yani tunapovuka waache huku huku. Mwaka kesho kwenye mkesha tutavuka na mlango, tutashiriki na meza ya Bwana, tutamshukuru Mungu, tutaamini kwamba tumewaacha huku huku. Ila 2026 basi Mungu akuinulie marafiki sahihi. Haleluya. Ambaye ukilia analia, ambaye ukifurahi anafurahi. Ukimwambia nimenunua kiwanja, anamshukuru Mungu kwa kunena kwa lugha. Ila sio unamwambia nimenunua kiwanja. Umefanyaje? Nimenunua kiwanja. Lakini na wewe bwana ujue viwanja ni vitu vya duniani bwana. Hiyo unanunua kiwanja saa hizi. Akitoka hapa anasema yani amenizidi. Kuna marafiki wa namna hiyo. Akiona umefanikiwa, roho inamuuma vibaya sana. Mungu akupe marafiki sahihi kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo Jumapili wakati tunasherekea miaka miwili, mimi nitaachilia kibali cha kwamba Mungu akupe marafiki walio wema, akupe marafiki wazuri ambao watakuvusha kukupeleka ng'ambo, kwa sababu Mungu anatumia watu. Sema amen. Kuna watu ambao wamekusudiwa kwenye maisha yako wakusogeze sehemu, ila bila kuwaondoa hao ambao sio sahihi wala hawatakuja. Kila wakitaka kuja kuna ukuta unazuia. Shetani anasema hii ni mali yetu, hii ni mali yetu. Kwenye umbea huyu yumo, kwenye vigodoro huyu yumo, kwenye kamati za mtaani za kuchamba watu yumo. Yesu akuponye kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako kwa dakika chache tu. Saa ngapi hapo? Ukihamia kanisa letu lazima tuweke saa kubwa ya kanisani. Sema amen. Saa ngapi hapo? Saa 7 na dakika 38. Tunamaliza hivi. 8 dakika tatu tu. Nataka msifunge wala milango, lakini watu wasitoke nje. Nataka nikuongoze maombi kwa dakika 3. Tukimaliza nitakwenda kuombea mtu mmoja mmoja, alafu tutakuwa tunamaliza ibada yetu. Watoto naomba mtulie. Alafu watoto tukisema watoto hamwafundishagi, tukisema simama mnasimama. Sawa Joshua? Mwambie mdogo wako asimame. Watu wa Mungu, tunapoingia kwenye maombi ya dakika 3 tu, unaweza usijue, lakini ndio hivi Mungu anavyokuponya. Mwambie Mungu, niondolee watu wabaya katika maisha yangu. Na baada ya maombi hayo usije ukashtuka tu, yule aliyekuwa anakufurahia utakutana naye mdomo umefanya. Mkipishana kwambia, jirani salama? Salama. Ukishaona hivyo usianze kuuliza, jua umerusha jiwe kichakani na ile jiwe limempata kwa jina la Yesu. Sema amen. Wewe usianze kutafuta, usianze kuja ukupigiwa ramli nani mbaya.
Mbaya unakwenda kumuona kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ukitoka hapo unamsalimia mtu amenuna, yaani hakuchangamki kama siku zote, jua jiwe ambalo tumelirusha kutoka madhabahu hii limemkuta kule alipo. Sema Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako Bwana, kutokana na ujumbe ulioachilia, ninaomba Yesu unitenge na watu wabaya na marafiki feki na marafiki wasio sahihi. Nitenge nao Bwana, nitenge nao Bwana, nitenge nao Bwana, nitenge nao. Awe mwanamke, awe mwanaume, awe binti, awe kijana, awe mtoto, awe ndugu, awe rafiki, awe mshirika mwenzangu, nitenge naye, nitenge naye, nitenge naye, nitenge naye, nitenge naye, nitenge naye. Anza kujitenga nao marafiki wabaya, anza kujitenga nao marafiki feki. Ninakataa Bwana Yesu wale marafiki wabaya wanaojigeuza ni wema, kumbe ni wabaya. Nimeambatana Bwana na wakina Kora mwaka huu Yesu, ninapovuka ninawacha wakina Kora 2025 kwa jina la Yesu. Kila aina ya watu wabaya ambao naambatana nao wamebeba vitu vibaya. Oh, Biblia inasema wakateketezwa pamoja na Kora waliokuwa wameshikamana naye, wameshikamana naye. Nami Bwana ninakataa kushikamana na watu wabaya, ninakataa kushikamana na watu wabaya, ninakataa kushikamana na watumishi wabaya, ninakataa kushikamana na watendakazi wabaya, ninakataa kushikamana na washirika wabaya. Yesu Kristo, ondoa watu wasio sahihi katika maisha yetu, ondoa watu wasio sahihi katika maisha yetu, wanaokuja kutuharibia hatima zetu. Na waondoa, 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 na waondoa. Ondoa hao majirani hao ambao sio sahihi, ondoa hao kwenye duka lako ambao sio sahihi, ondoa hao kwenye biashara zako, wafanyakazi wenzako wasio sahihi. Bwana akutenge nao kiroho, Yesu akutenge nao kiroho. Rikataka parabakatapa parabababa. Jitenge, jitenge nao, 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 hao hao hao, jitenge nao. Wamekukosesha fursa, wamekukosesha pesa, wamekukosesha biashara, wamekukosesha watu walio sahihi, wameondoka kwa ajili yao. Simama kataa, simama pinga, simama kata, simama piga kwa damu ya Yesu. Rikandarabaraba, rikandarabaraba, rikenderebelebelebe, rokotokorobo, rokotokorobo kondorobo korobo, rokotokorobo kondorobo kotabo, rikotokorobo kondorobo kondorobo, rokotokorobo, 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 rikarabarabara, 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 rikarabarabara. Piga hao watoke, watoke, ubaki wewe na Yesu. Mungu alete walio wema, Mungu alete walio sahihi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kutamkia 25, 2025 ndio mwisho huo wa kuambatana nao, wa kuambatana nao, wa kuambatana nao, wa kuambatana nao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rabo seketerebo, rabo sheterebe keribo, rabo sandarababo, rebebebe, inderebebebebe, rimama sandarababa, rikaramama sandarababa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba. Sema amen. Sema wameondolewa. Sema wameondolewa kwenye ulimwengu wa roho. Nimejitenga nao, wasiwe na raha na mimi, wasiwe na furaha na mimi, wala wasiwe na kikao na mimi. Wajitenge wao, wajitenge wao kwa jina la Yesu. Haleluya. Chapia Yesu makofi na vigeregere. Ongeza tena makofi na vigeregere. Rima karabo sandara mama. Ongeza tena makofi na vigeregere.
Oraboshandaramama. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Kuanzia leo na siku zinazofuata za kumaliza mwaka, Bwana atasimama na wewe. Waliokuwa wabaya watajitenga, Bwana ataanza kuwafichua, wataanza kukununia bila sababu. Wala usiogope, unao ushindi. Tembea na kibali cha Bwana, tembea na neema ya Bwana, tembea na nguvu ya Bwana, tembea na uwezo wa Bwana. Yesu akuzidishe, akukutanishe na walio wema na walio sahihi, waliobeba mitaji yako, waliobeba baraka zako, waliobeba biashara zako na kutamka.